Changamoto au mtu labda alipata ajali labda ghafla, au mtu akaumwa ghafla, baada ya hapo akapoteza uhai. Hiyo inakuwa ni tofauti pale mtu anapokuwa na grief kutokana na kifo cha namna hiyo, ni tofauti sana pale mtu anapo grief kutokana na pale mtu anapojitoa uhai wake. Kama tulivyoongelea kwamba nasema kwamba unlike natural death, suicide is sudden, unexpected and always and often leaves loved one with unanswered question. Unajua pale mtu kabla unaweza ukakuta labda mtu sawa, hali yake ilikuwa sio nzuri, labda alikuwa na changamoto, labda ukiangalia pia kwa upande wa afya yake ya akili labda haikuwa sawa, alikuwa anajitenga, labda alikuwa depressed kwa kiwango fulani, lakini unaweza ukakuta kwamba ni mtu ameenda kazini, amemwacha labda mtu anempenda nyumbani, ameacha labda ni mtoto wake au ni mwenza wake amemwacha nyumbani, lakini unakuta mtu anatoka kazini, anaporudi anakuta mwenza wake amejitoa uhai wake. Kuona kitu kama hicho mara nyingi unakuta ni unexpected, sababu wakati mwingine au unaweza kusema pia mara nyingi mtu anapocommit suicide, watu wengi wanakuwa hawajaanza kuona zile early signs ambazo zinakuwepo. Kwa unakuta mtu alikuwa hajui, kwa unakuta ni kitu ambacho kinatokea very suddenly na kunakuwa cha kumshtua mtu sana, ambao kama navyosema hapo kinamwacha mtu au wale wapendwa, kinamwacha akiwa na maswali mengi sana kuelezea hiyo jinsi hiyo hali ilivyotokea. Kama unaweza kusogeza kwenye slide iliyofuata. Kizidi pia kuelezea, anaweza kuelezea pia kwamba kuna naweza tukaanza kuangalia baadhi ya tofauti kati ya suicide loss na loss ya kawaida. Ya kwanza tunaangalia kwenye stigma and isolation. Tunajua kwamba swala zima la suicide, la mtu kujitoa uhai wake kwenye jamii yetu, ni swala ambalo halichukuliwi vizuri. Ni swala ambalo kuna hali kubwa sana ya unyanyapaa kutoka kwa watu wengi, hata jinsi watu wanavyojichukulia. Naweza nikatolea mfano kwamba kuna kipindi kwa hapa Arusha, kuna jamaa mmoja dereva pikipiki alifikia hatua akatoa uhai wake, lakini jinsi ilivyopokelewa na wenzake, jinsi ilivyochukuliwa na wenzake haikuwa kitu cha kawaida. Sasa unaweza ukaimagine kwamba je, wale watu wanaobakia, wale watu ambao wameachwa nyuma, wale ndugu zake watakuwa wanajisikiaje, jinsi watu wengine au jinsi jamii inavyochukuliwa. Wengine kwenye jamii hiyo wanaweza kuwa wanamlaumu huyo mtu aliyetoa uhai wake, wanaweza kuwa wanamsema vibaya, kwa nini alifanya hivyo na mambo mengi zaidi ya hayo. Kwa kutokana na hilo, inaweza kumfanya mtu ile hali ya unyanyapaa inafanya hata hii suicide loss inakuwa ni ya tofauti, inakuwa ni ya ugumu sana, inakuwa complicated sana. Lakini pia ukiangalia kwenye upande wa isolation, mtu kujitenga yeye mwenyewe kwanza, labda tuseme wale watu walioachwa, the survivors, the suicide survivors, wale waliobaki, jinsi wanavyoona kwamba hiyo hali ya unyanyapaa, jinsi watu wengine wanavyoichukulia, inaweza ikafikia hatua mtu akaamua kujitenga na watu wengine. Kwa tunavyojua kwamba pale mtu anapompoteza mtu wake wa karibu kikawaida, labda kutokana na sababu nyingine za vifo, labda mtu alikuwa anaumwa au ajali au nini, mara nyingi unakuta ni watu huwa wanakuwa wako karibu sana, watu wanakuwa wapo kwa ajili ya kumsapoti. Ndio unakuta ndugu, jamaa, majirani wanatoka huku na kule, wanakuja kukupa moyo zaidi. Lakini hii ikitokea kwa sababu ya suicide na ikajulikana ni kwa sababu ya suicide, unakuta kwamba hata ile ya watu kuja kukupa moyo, kukufariji, unakuta inakuwa ni ngumu, kwamba unaweza ukajikuta pia watu wanamtenga huyo suicide survivor. Lakini pia unaweza ukajikuta mtu yeye mwenyewe kutokana na unyanyapaa, kutokana na maneno ya watu huko nje, inaweza ikafikia mtu akawa anajitenga na watu wengine, ambazo kwenye hii stigma na isolation unakuta kwa kiwango kikubwa kwenye hizi loss nyingine tofauti na suicide unakuta hazipo. Lakini pia kitu kingine inakuwa ni mixed emotion. Sema kwenye mixed emotion inaelezea kwamba unakuta ni mtu ulikuwa unampenda, mtu ulikuwa unamjali, ambao baada ya kumpoteza unakuwa na maumivu, unakuwa na ile nasema nini sadness kwa kiwango kikubwa sana. Lakini hiyo unakuta kwa sababu ni mtu ambao hayupo tena kwenye maisha yako, mtu ulikuwa unamjali. Lakini wakati huo huo mtu ukiwa na huzuni, unaweza ukajikuta pia mtu anakuwa na hasira sana, sababu anakuwa anawaza hivi, kwa nini huyu mtu alifikia hatua, kwa nini aliamua kufanya hivi? Hajui kwamba ametuacha sisi wengine. Inawezekana labda ni kwa mfano mzazi ameamua kutoa uhai wake, alafu nakuta watoto wamebakia. Sasa wale watoto unaweza kukuta wanakuwa na hasira juu ya mzazi wao juu ya ile kitendo anachofanya. Unaweza kukuta labda ni mume amefikia hatua ya kutoa uhai wake. Sasa mke anayemwacha unakuta anakuwa na hasira sana kwamba kwa nini huyu amefanya hivi, mbona ameniachia watoto, ameniachia sijui kama ni madeni au ni nini nini. Kwa unakuta muda huo mtu anakuwa na hisia, lakini wakati huo huo anakuwa na huzuni juu ya yule mtu. Kwa unakuta ni hizi hisia tofauti tofauti ambazo, na sio tu hizo mbili, unakuwa kuna hisia nyingi nyingine nyingi zaidi ambazo tutazidi kuziona tunavyoendelea. Unakuta kwa sababu ya hizi hisia mtu anakuwa anapata hali ya ugumu, au unasema mtu anakuwa na mixed emotion, hajui kama akasirike, hajui kama ahuzunike. Unakuta hii hali inamchanganya. Lakini pia tofauti nyingine ni mtu kutaka kwa inasema ku search for why, au mtu kutaka kuelewa kwamba ni kwa nini huyu mtu amefikia hii hatua kufanya hivi. Kwamba wakati mwingine mtu anashindwa kuelewa sababu anaona mbona ni mtu tulikuwa tunamuona tu ni mtu labda jasiri, mwenye uwezo wa kukabiliana na changamoto na nini na nini, imefikaje hatua amefanya hivi? Hajui kwamba kuna watu wamewaacha, ambao unakuta mtu anakuwa na maswali mengi sana kwamba ni kwa nini, kwa nini, kwa nini sana mtu amefikia hatua ya kufanya kitu kama hichi. Lakini pia kitu kingine anasema kunakuwa kuna high risk for survivors. Kwanza hapo kwenye why kuelezea zaidi, pia kitu tofauti nyingine unakuta ni kwamba pale mtu anapokufa kwa sababu nyingine, ukiachana kutoa uhai wake mwenyewe, unakuta mara nyingi sababu tayari inajulikana kwamba huyu mtu bana, asubuhi aliamka akaenda vizuri, alipokuwa njiani anaelekea kazini, kwa bahati mbaya usafiri alikuwa anautumia ukapata ajali akapoteza maisha yake. Huyu mtu alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, ikafikia hatua kwa sababu ya ugonjwa akapoteza maisha yake. Unakuta sababu tayari inakuwa inajulikana kwamba ni kwa nini huyu mtu amepoteza maisha yake. Lakini pale mtu anapofikia hatua ya kutoa uhai wake, unakuta kunakuwa kuna hali ya watu kutoelewa kwamba kwa nini huyu mtu amefikia hatua ya kufanya hivi. Ila pia tofauti nyingine anasema kunakuwa kuna high risk for survivors, kwamba kwa wale waliobaki, wale walioachwa sasa. Yeye anasema high risk for survivor inamaanisha kwamba kwa wale ambao wamebaki baada ya kipindi, kutokana na hizi mixed emotions wanazokuwa wamepata, muda mwingine huzuni na hasira, lakini pia ule uhalisia kwamba tayari kwenye familia au watu wake wa karibu, mtu wake wa karibu tayari ametoa uhai wake. Unajua kwa watu wengi hili swala la suicide, mtu kujitoa uhai wake ni kitu ambacho mtu unakuta anasikia kwa watu wengine, lakini kwa asilimia kubwa sio mara nyingi unakuta sio mtu wake wa karibu mtu ametoa uhai wake. Kwa pale mtu anapotokea kwamba mtu wako wa karibu amefanya kitu kama hicho, unakuta tayari kwenye uhalisia wako wa maisha yako ya kila siku unajua tayari hichi kitu kipo, hichi kitu kinawezekana, ambako kunawezekana mtu kutoa uhai wake. Kwa unaweza ukajikuta pia hata kwa wale waliobaki, the survivors, muda mwingine wanaweza kuwa na mawazo ya wao kama wao kujitoa uhai wao. Lakini hapa kwenye kuwa na mawazo haimaanishi kwamba atafikia hatua ya wao kufanya hivyo, although inawezekana, ila wanaweza kuwa ni ile wanasema ni suicide ideation. Na wakati mwingine pia wanasema kutokana na hiyo suicide ideation baadaye inaweza ilikuwa imechangiwa na mtu kuwa na zile huzuni, lakini pia kuwa kwenye depressed mood, ambao baadaye kama mtu akishindwa kupata msaada, ukishindwa kukabiliana nayo, yenyewe inaweza ikampelekea kwenye changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ni baadhi tu ya tofauti kati ya suicide ambao ndio hizo ambazo nilikuwa nishazielezea, tofauti kati ya hii loss by suicide and normal loss. Yes. So tukizidi pia kuangalia upande mwingine, nasema the complications of a suicide loss. Kama nilivyoelezea mwanzoni, na mtu anapompoteza mtu wake kwa sababu ya kutoa uhai wake, huwa yani swala zima hili linakuwa liko complicated, sio jepesi wala sio rahisi. Kwa hapa tutaenda kuangalia baadhi ya complications ambazo zinaweza kuwepo kutokana na a suicide loss. Complication ya kwanza anasema ni stigma and judgment, ambao kama nilikuwa nimeelezea mwanzoni. Sema most people receive sympathy after death and survivors of suicide loss may instead encounter blame and silence. Kwa kuelezea hii kwenye upande wa stigma and judgment, kwa wale watu, yes, sema like other losses, suicide loss survivors may be made to silence, blame and avoidance, kwamba watu wanakuwa wanatengwa na wale watu wao wa karibu, ila pia unaweza kukuta ni mtu anakuwa analaumiwa sana kwamba labda tuseme ni mke imefikia hatua ya kutoa uhai wake, unakuta mume ndo aliyebaki, ndo the survivor.
Lakini unakuta ndugu wa karibu wanakuwa wanamlaumu sana mume kwamba kwa nini hii imetokea, ni wewe ndio utakuwa umesababisha, ni wewe utakuwa umechangia. Though kwa upande mwingine uhalisia unaweza usieleweke, ile unaweza kukuta hizo lawama zinakuwa zipo sana, lakini pia ndio ile inafikia hatua kwamba mtu anaweza kuwa ametengwa na watu wengine au watu wake wa karibu au hata watu wanaomzunguka, unakuta kunakuwa kuna judgment nyingi. Lakini pia hata kwa huyo alijitoa uhai wake, jinsi atakavyokuwa anachukuliwa na watu wengine waliobaki, kwamba inaweza isiwe kwenye njia ambayo ni nzuri. Inawezekana mtu alifanya mambo mengi mazuri kwenye maisha yake, lakini baada ya kufanya tukio kama hilo akawa anakumbukwa tu kutokana na hilo tukio, na kwamba kwa sababu hiyo ikafanya pia watu wawe na hali kama kumnyanyapaa au hali pia kumtenga. Ukiangalia pia complication nyingine ambayo inaweza ikatokea, nasema move kwenye next page, anazidi kuelezea pia, anasema isolation in family. Grief styles may differ, some may withdraw, others want to talk. This mismatch can increase loneliness. Kama unavyojua kwamba ikija kwenye grieving, watu huwa wanatofautiana mtu mmoja na mwingine. Mtu mwingine yeye anaweza akatamani sana kuongea na watu, kwamba ile ashare na watu, watu wamsapoti na vitu kama hivyo, lakini pia kwa mtu mwingine yeye anaweza akatamani zaidi sana kujitenga na watu kutokana na hiyo hali iliyotokea, kwamba labda mmoja akawa ameshikilia zaidi, anakumbukia yale mema huyo mtu alifanya, akashikilia zaidi kwenye ule upendo, lakini mwingine kama nilivyoelezea mwanzoni, kutokana na zile mixed emotions, yeye akawa kwenye upande wa hasira zaidi na kumlaumu huyo mtu alijitoa uhai wake. Kwa hiyo ukakuta labda kwenye familia, labda tuseme kwenye upande wa ndugu sasa, unakuta labda ndugu wengine wamekuwa wako karibu sana, wanaliongelea hili jambo, wanashirikiana, wanakuwa na ile support ya moja kwa mwingine, lakini unaweza ukakuta kuna wengine wao wanakuwa wanajitenga zaidi. Au inawezekana labda ni kwenye familia, labda watoto ndo wamebaki, watoto wengine unakuta wamejitenga, watoto wengine unakuta tamani waongee, au unakuta mzazi amejitenga sana, labda unakuta ni mzazi mmoja ameamua kutoa uhai wake, unakuta mzazi mwingine ameamua kujitenga au ku withdraw, lakini unakuta watoto wanakuwa wanatamani kupata mtu wa kuongea naye, mtu wa kudiscuss naye, sababu unakuta kwa mara nyingi watoto wanakuwa hawaelewi kitu gani ambacho kimetokea au kwa nini hii imetokea. Sasa kutokana na hiyo hali ya kutokuwa na sintofahamu, kutoelewa, anaweza akatamani kuwa na mtu wa kuongea naye, lakini kama mzazi ameamua ku withdraw, basi hiyo itakuwa ina rise kwenye complication nyingine. Ile pia tukizidi kuangalia complication nyingine, anasema the burden of guilt, ambayo akizidi kuelezea anasema kwamba most survivors feel guilty as if they should have prevented it, ambayo anasema kwamba this is a false belief. Kwenye guilt ni ile mtu anakuwa na hali ya kujilaumu sana kutokana na yale yaliyotokea, kwamba mtu anasema anaweza akawa anafikiria labda ningeweza kufanya kitu kitofauti, labda ningeweza kushughulikia kwenye jambo moja au kwa namna moja au nyingine kuzuia hali itokee, au ningeweza labda kuongea naye zaidi, au ningeweza kumpigia simu zaidi, au ningejaribu kumpa muda zaidi, kumsikiliza zaidi, labda huyu mtu angeweza akaamua kufunguka, anaweza akaamua kuongea. Lakini mpaka imefikia hatua kwamba mtu ameamua kutoa uhai wake, anasema kwamba sio kitu cha siku moja, ni kitu ambacho kimekuwa kinamsumbua kwa muda mrefu. Kwa mara nyingi unakuta ni mtu amekuwa akistruggle kwa kipindi kirefu bila kupata majibu, bila kupata suluhisho, na inawezekana labda ni tukio tu labda moja la mwisho lilitokea ambalo ndio likafanya, kama nasema ni the tipping point, mtu akaamua kutoa uhai wake. Lakini unakuta ni mtu tayari hii changamoto ameweza kupambana nayo kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anakuwa anajilaumu sana, anakuwa na hizo feelings of guilt, the burden anakuwa ameibeba sana, lakini unakuta ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wake. Tukizidi kuangalia complication nyingine, anasema anger and betrayal. Anasema it's natural to feel abandoned and angry at the person who died, yourself and others. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu hii hasira aliyokuwa nayo sio tu kwamba alikuwa amejikasirikia, amekasirika kutokana na yule mtu aliyetoa uhai wake, bali pia hata kwa watu wengine wa karibu au watu wengine wanaomzunguka. Na anasema kwamba kama unavyojua kipindi hichi cha grieving, mtu kupata hizi hisia, kwa mfano hisia ya hasira ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo huwa litakuwepo, lakini mara nyingi unakuta hiyo hasira haiwi kwa yule mtu ambaye ametoa au yule mtu ambaye amefariki. Ila sasa kutokana na hii ni suicide loss, mtu amejitoa uhai wake, unaweza kujikuta pia mtu anamkasirikia sana, na mwingine mtu anaona kama amekuwa betrayed na yule ambaye ametoa uhai wake. Ila pia tukizidi kuangalia complication nyingine ambazo tunasema ni special family challenges au changamoto ambazo zinaweza kutokea kwenye familia pale kunapokuwa kuna suicide loss. Anasema kwa upande wa wazazi wanaweza wakajiona kwamba labda tuseme ni kwa upande wa wazazi, labda ni mtoto wao mmoja amefikia hatua ya kutoa uhai wake, kwamba hawa wazazi wao wanaweza kujiona labda hawajaweza kumlea mtoto wao vizuri, wanaweza kuona kama wamefeli au wamekosea sana kwenye malezi na wakawa na hali sana kujilaumu. Lakini pia kwa upande wa spouses au wenza, anaweza akajiona kwamba ni amekuwa ametengwa na mwenzake, amekuwa abandoned, kwamba mwenzangu mbona ameniacha, mbona tulikuwa pamoja, tuliishi pamoja labda kwa kipindi fulani, imekuwaje mwenzangu ameamua kutoa uhai wake, kwa nini hakuniambia? Lakini pia huyu mwenza anaweza akajiona kwamba naye pia amechangia, kwa sababu anaweza mimi huyu ni mtu wangu wa karibu, mimi ndio nitakiwa nipo pale kuongea naye, mimi ndio nitakiwa nipo pale kumsaidia. Kwa kama mtu amefikia hatua ya kutoa uhai wake, basi mimi kama mimi inawezekana kuna mahali nikawa nimekosea au kuna mahali sikufanya vizuri. Ila pia kwenye upande wa ndugu kama ndugu, wao wenyewe wanaweza wakawa kwenye hali ya mshangao au hali ya kutoelewa kwa nini huyo mwenzao amefanya hivyo, au ndugu mwenzao, whether kaka au dada, amefanya kitendo kama hicho. Lakini pia tukiangalia kwa watoto, wanasema wanaweza wakawa kwenye hali ya kutoelewa hicho kitendo. Inawezekana ni mtoto labda tuseme wa miaka 10, miaka 8, anakuwa anashangaa tu kwamba mzazi wake kabla alikuwa anaona baba, alikuwa anamuona baba yuko hapo, alikuwa anaongea naye tu vizuri na nini, au labda baba alikuwa na hali fulani ya kujitenga, haongei sana, lakini ghafla anashangaa baba hayupo tena. Sio hali ya kwamba baba hayupo tayari kwa mtoto ni ngumu kuelewa kwenye masuala ya vifo na vitu kama hivyo, lakini ikiwa sio kwamba mtu amejitoa uhai wake, inaweza ikaleta hali ya kutoelewa zaidi kuliko kawaida, kwamba kwa nini mzazi wangu amefikia hatua ya kufanya hivi, kwani shida ilikuwaje? Kwamba mtu anaweza akafanya hivi, kwa inaweza kuleta hali ya mtu kuwa confused zaidi. Ila pia tukiangalia kwa upande mwingine ambao nilikuwa nishaanza kugusia mwanzoni, anasema the emotional roller coaster, ambao anasema kwamba grief is non-linear. Some days you may feel progress, others you may feel like you're back to the start. Ila pia kwa kuongezea zaidi, kama nilivyokuwa nimeelezea mwanzoni, kwenye hii emotional roller coaster inaelezea pia hizi hisia tofauti tofauti ambazo mtu anaweza akawa nazo, kwamba kuna kipindi mtu anaweza kuwa anasikia labda, au mtu anapata hali ya hasira, muda mwingine mtu anakuwa na huzuni, mtu anaweza akaamka labda siku ya kwanza anapata hali sana ya huzuni, yupo kwenye shock baada ya tukio hili kutokea, lakini anashangaa baada ya siku kadhaa anaanza kupata na hali ya hasira sana. Muda mwingine anaanza kupata hali ya kujilaumu yeye mwenyewe, baadaye anamlaumu huyo alijitoa uhai wake. Kwa unakuta ni mtu kwenye kipindi kama hichi anakuwa anapitia hisia tofauti tofauti. Lakini pia anavyosema kwamba grief is non-linear, anaelezea kwamba kuna kipindi mtu unaweza ukajiona kwamba unaendelea vizuri, kwamba hata huyu mtu uliyempoteza unaona sasa umefikia hatua kuweza kudeal vizuri na hiyo changamoto iliyotokea kwenye maisha yenu, kwamba slowly slowly umeanza kuheal. Lakini unaweza pia ukashangaa kwamba kuna siku nyingine labda kuna tukio limetokea, either ni kuna kitu labda kilitokea kikakumbusha, labda kuna kitu uliona ukakumbukia huyo mtu wako wa karibu ambao umempoteza kutokana na suicide, kikakumbusha kifo cha huyo mtu ambao ikakurudisha tena nyuma, ukazidi yale maumivu ambayo ulikuwa ushaanza kudeal nayo yakarudi tena nyuma. Wakati mwingine unaweza kukuta hata hizi, kwa mfano the feelings of sadness zikakaa hata kwa muda mrefu. Mtu labda ameshakaa mwaka wa kwanza, wa pili, ameendelea vizuri, kidogo kidogo anaanza kuona afadhali, maisha yanaendelea kwenda, lakini unaweza ukashangaa hata miaka 5 baadaye maumivu yakarudi tena upya, au mtu akashuhudia kitu akazidi akaanza tena kuumia. Kwa wakati mwingine ikija kwenye swala la grief kutokana na suicide, kunakuwa nasema sio kitu ambacho kimenyoka kwamba basi utakapoanza kuheal basi kuanzia hapo siku zitakuwa zinaendelea vizuri. Wakati mwingine siku unarudi nyuma, unaenda mbele, hivyo hivyo kadri siku zinavyoendelea kwenda. Ila pia akizidi kuelezea, anasema kwenye external challenges, anasema friends may avoid the topic, some people may say hurtful things, supportive connections are the key. Kwenye pia hapa kwenye emotional roller coaster hapa aliongezea pia kwamba kunakuwa kuna external challenges ambao unakuta external challenge anaongelea wale watu wanaokuzunguka. Wakati mwingine anasema ndugu au marafiki ambao wakati mwingine ndio watu ambao wangekuwepo pale kukusaidia, kama ilivyo kwa desturi yetu kwamba mtu anapofikia hatua ya kumpoteza mtu wake wa karibu anaweza akawa anategemea kwamba kikawaida watu watakuja watamfariji, kuna watu watakaa naye na nini, kama ilivyo kawaida kwa desturi yetu hapa Tanzania. Lakini ikiwa kwamba ni swala kwa sababu ya suicide loss, unaweza ukakuta kutokana na ile stigma, ile hali ya unyanyapaa iliyokuwepo kwenye jamii yetu, watu wakawa wamekutenga, au watu wanaweza wakawa hawapo, au watu hawajaja kama mtu ulivyotarajia. Unaweza kukuta mtu yupo kwenye msiba, lakini ni watu wachache wapo, au ni watu wachache wanakuwa wamejumuika naye kwa ajili ya kuomboleza kwenye kifo cha mtu wake wa karibu. Ila pia unaweza ukakuta wengine kuna maneno ambayo anakuwa anasema, unakuta mtu anakusema vibaya kwamba wale watu wa karibu walikuwa kusapoti, wanakuwa wanasema vitu ambavyo vinakuwa vinakuumiza zaidi. Wengine wanaweza kawa wanasema baadhi ya vitu vya kumweza kumkejeli huyu mtu aliotoa uhai wake au kumsema vibaya, ambayo kwa mtu sasa anaomboleza ikampa hali fulani ya kujisikia vibaya zaidi kutokana na hiyo hali. Lakini pia anasema kipindi kama hichi ni vizuri sana kwa watu wako wa karibu kuwepo nayo, au kama unajua ni mtu unayemjua amempoteza mtu wake wa karibu kutokana na kujitoa uhai wake, ni muhimu sana mtu kumsupport, sababu kipindi kama hichi ni kipindi kigumu, ni kipindi ambacho wakati mwingine mtu anaweza asiwe na marafiki au watu wake wa karibu anaweza asiwepo pale kumsupport. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kipindi hichi mtu kama unajua ni mtu ni survivor wa suicide loss, basi ni muhimu sana kuweza kumsupport. Ila pia tukiangalia kitu kingine kwenye healing after suicide loss, kitu kingine anasema ni kuhusiana na suicide notes. Kama unavyojua kuna baadhi ya watu wanapojitoa uhai wao unakuta wameacha ujumbe fulani kwamba labda ni kwa nini amefanya hivyo, wakati wengine mtu ajaribu kuelezea. Lakini pia kitu cha muhimu cha kuelewa ni kwamba mara nyingi although mtu unaweza ukajaribu kuelewa au unaweza ukafikiria labda kupitia hizi suicide notes mtu anaweza labda ikamsaidia au aweze kupata nafuu, mara nyingi unakuta sio kitu ambacho mtu kinaweza kumsaidia kuelewa, sababu mtu yale maneno ambayo unakuta ameandika na vitu vyote labda ni kwa nini amefanya mpaka hivyo, kwa nini imetokea, unakuta mara nyingi amekuwa ameandika kutokana na fikra yake kwa wakati huo, na kwa wakati huo mpaka mtu amecommit suicide unakuta anapitia changamoto fulani ya afya akili. Kwa mfano mtu anaweza kuwa anapitia au mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa depression, ndio baadaye ukapelekea mtu kutoa uhai wake. Kwa hata mfumo wake wa kimawazo na hisia kwa upande huo unakuwa haupo vizuri, au anasema anakuwa hayupo emotionally stable. Kwa hata unaweza wakati mwingine kwenye ile suicide kitu anachokiandika kikawa sio msaada sana kwa wale waliobaki, lakini pia kinaweza ikawa ni kitu cha kuzua maswali zaidi. Mwingine anaweza kaandika suicide note ambayo ina walaumu zaidi wale watu ambao wamebaki, ambayo inakuwa badala hali ya kusaidia inakuwa hali ya kutoa au na hali ya kuzalisha maswali mengi zaidi. Lakini pia nazidi kuelezea kwenye upande wa maswali mtu anaobaki nayo kwamba ni kwa nini mtu amefanya hivyo, ni kwa nini mtu amefikia kitendo kama hichi. Lakini pia mtu mwingine anapokuwa hajaacha barua au ile suicide notes inaweza kazalisha pia maswali zaidi kwamba ni kwa nini sasa mtu amefanya kitendo kama hichi, kwamba ilikuwaje mpaka mtu akafikia hatua kama hii. Ila pia tukizidi kuangalia, nasema pia kwamba ni muhimu sana, nasema understanding suicide, nasema kwamba suicide is rarely caused by one event, is often a result of long-term suffering. Kwamba ni muhimu sana tu kuelewa kwa watu wengi kwenye jamii yetu Kutokana na kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya suicide, mtu anaweza akawa anafikiria kwamba mpaka mtu amefikia hatua kutoa uhai wake labda ni kwa sababu ya tukio moja, au unaweza ukakuta mtu amesema labda mtu ameamua kutoa uhai wake kwa sababu ya changamoto labda kwenye mahusiano yake, au changamoto kwenye ndoa yake, au kitu kama hicho, au changamoto za maisha, kama mtu amefikia hatua kutoa uhai wake. Watu wengine wanafikiria kwamba ni kitu ambacho kimetokea baada tu ya tukio moja, lakini kitaalamu wanasema ni mara nyingi unakuta ni kwa sababu mtu amekuwa akisumbuka kwa kipindi mrefu, ni kwa sababu mtu amekuwa akipitia changamoto hizi kwa kipindi kirefu na mpaka baadaye ikafikia hatua ya mtu kutoa uhai wake. Lakini pia kwenye hapa kwenye Understanding Suicide, kitu kingine cha muhimu cha kunote, yeah, kwenye Truth About Suicide nasema kwamba suicide is not about ending life, it's about ending unbearable pain, ambacho kitu ambacho watu wengi huwa hawajapata muda wa kukifikiria kiundani zaidi, kwamba watu wengi huwa wanafikiria kwamba mtu anapojitoa uhai wake ni kwa sababu ni mtu alikuwa labda hataki kuishi au mtu amekataa maisha, ndio maana mtu anatoa uhai wake. Lakini most of the time nakuta ni kwa sababu ya yale maumivu ambayo mtu anakuwa amepitia, ile hali ambayo inamuumiza ndani, the emotional pain ambayo mtu amekuwa akiexperience kwa kipindi kirefu, ndio mpaka mtu anafikia tu anaona kwamba yeye kwa mtazamo wake aliokuwa nao, lakini pia mtazamo unasababishwa na changamoto aliokuwa nayo, kwamba yeye anaona hamna njia nyingine, yani anaona kwamba there is no any other option ya kufanya zaidi ya kutoa uhai wake. Lakini unakuta ni kwamba mtu anafanya hivi kwa lengo la kutaka kuepukana, au ni mtu amechoka kupitia yale maumivu alikuwa anayapata, hasa anatamani yale maumivu yaishe. Kwa kutokana na hilo, mtu inafikia hatua anaamua kutafuta namna ya kuondokana na hayo maumivu, ambayo wakati mwingine mtu anafikia hatua ya kutoa uhai wake, ambayo ni kitu cha muhimu sana kuelewa, hasa hasa pale mtu anapojibu kujiuliza kwamba ni kwa nini mtu amefanya hivyo, au inaweza kuwa kwa sababu hii au kwa sababu hii au kwa sababu hii. Ila ni muhimu kuelewa kwamba ni kitu ambacho kimetokea kwa muda mrefu na ni mtu amefanya hivi kwa kwamba kwenye grieving, ukienda kwenye kurasa inayofuatia, tunajua kwamba kwenye grieving huwa kunakuwa kuna hizi hatua tano za kuomboleza, ambazo hatua ya kwanza anasema ni denial. Denial ni hali fulani ya mtu kukataa ukweli au ule uhalisia ambao upo, ambao mara nyingi hii hatua mtu anaipitia pale tu baada ya kupata taarifa kwamba mtu alikuwa kwenye hali fulani ya kutokuamini au hali kuwa na mshtuko sana juu ya kile kilichotokea. Ni ile mtu anakuwa amepewa taarifa lakini haamini, anauliza hivi ni kweli mtu amefanya hivi? Ah, hapana, inaweza isiwe kweli bwana, utakuwa unadanganya, au mtu hawezi kufanya kitu fulani, huyu mtu mimi namjua vizuri sana, lakini unakuta ni mtu tayari alikuwa kwenye hiyo stage ya denial, ile kukataa ukweli. Lakini pia tukienda kuangalia hatua nyingine, anasema ni hatua ya anger, ambayo anasema may be directed towards yourself or the loved ones or others. Unasema kwenye hii hatua ni mtu anakuwa na hasira, na mtu ya hasira inaweza kuwa ni kwake mwenyewe, labda mtu ajiona labda hakuongeza kufanya zaidi, kwa nini hakufanya baadhi ya vitu. Lakini pia inaweza kuwa kwa yule mtu aliyetoa uhai wake kwamba kwa nini amefikia hii hatua, kwa nini hakutujali sisi wengine, huyu mtu ajijali yeye mwenyewe, mtu akasema mtu ni selfish na maneno kama hayo. Lakini pia mtu mwingine anaweza akalaumu watu wengine wanaomzunguka, au kama ni ndugu anaweza akamlaumu labda mume au mke wa huyo mtu aliyejitoa uhai wake kwamba ndio amechangia hivyo, au mtu mwingine anaweza akamlaumu hata Mungu kwamba ndio amesababisha vitu kama hii. Ile ni hatua ambayo mtu sana anakuwa na hasira kwenye kipindi kama hiki. Ila pia tukiangalia hatua nyingine, anasema ni bargaining, ambayo na mtu anakuwa na yale mawazo ya kwamba if only I would have done this, or if only I would have done this, maybe things could have been different. Kama mtu anakuwa anawaza labda ningefanya kitu cha tofauti, au labda ningefanya kitu fulani, basi labda hii isingetokea, au mtu asingefikia hatua ya kutoa kama hii. Kwamba wakati mwingine survivors unakuta wanaweza kuwa na wanajaribu ku replay baadhi ya events zilizotokea kwa siku za karibuni, labda ningepokea simu yake, au labda ningempigia ile siku, au labda leo asubuhi ningemjulia hali, labda ningefanya hivi vitu, hii hali isingeweza kutokea. Kwamba wakati kwenye hii hatua ni mtu anajaribu kutafuta sababu ambazo labda ni vitu gani ambavyo angeweza kufanya kuprevent hii hali isitokee, lakini uhalisia unakuta ni kwamba hali ishatokea, na mara nyingi unakuta hamna kitu ambacho mtu anaweza akafanya ili hali hii isitokee. Tukiangalia pia hatua nyingine wanasema ni depression, ambayo wanasema ni the deep sadness, hopelessness. Sometimes the thoughts of no wanting to live may also be present, ambao akizidi kuelezea ni kwamba kwenye kipindi kama hii, baada ya mtu kupitia hiyo stage ya bargaining, baada ya mtu kupitia hatua ya kwamba mtu kupitia kwenye bargaining, anger and denial, hasa inafikia hatua ule uhalisia unazidi kuingia ndani, kwamba mtu anaona pale anapoona kwamba sasa hamna kitu ambacho ningeweza kufanya, hii hali inatokea, hamna kitu ambacho naweza nikafanya kubadilisha uhalisia ambao umetokea. Kama ni mtu ameshakuwa na hasira, amekuwa na hasira sana mpaka sasa anaona hii hasira hata nilokuwa nayo haisaidii chochote, nimeshalaumu watu, nimeshakasirikia watu sana na nini, lakini bado sasa hii hali haisaidii. Sasa pale mtu anapofanya vitu vyote hivi lakini anaona havijasaidia chochote, mtu anafikia hatua ya kufikia hii stage ya depression, ambao sana sana unakuta ni mtu anakuwa na huzuni sana, lakini pia mtu anaweza kafikia hatua ya kukata tamaa, lakini pia hata yeye kama yeye mwenyewe kuwa na mawazo ya kutoa uhai wake. Inawezekana labda ni mtu wako karibu, labda ni mwenza wako, mke au mume, amefikia hatua ya kutoa uhai wake, au inaweza kuwa ni kaka au dada, lakini ndo ulikuwa unamtegemea sana na yote hayo, unafikia hatua mtu unawaza, au na mimi labda nijitoe uhai wangu, labda kwa nini mimi ndo nimebaki mimi, au unaona kama mtu ameachiwa mzigo mkubwa sana wa maisha. Kwa mtu anaweza kafikia kwenye hichi, akiwa kwenye hii hatua, na yeye pia akaanza kuwa na mawazo ambayo ndio sana nashauriwa kwamba mtu akiwa kwenye hii hatua ya depression, basi ni muhimu sana akiona anaanza kuwa na mawazo haya kujiua sana, apate mtaalamu au mshauri wa kuweza kuongea naye, bali na yeye asibaki nayo mwenyewe ikaja ikampeleka kupata kwenye changamoto zaidi za afya ya akili. Tukiangalia pia kwenye hatua nyingine ambayo anasema ndio hatua ya mwisho ambayo anasema ni acceptance. Anasema acceptance ni acknowledging the reality. Anasema it means learning to live with a changed reality, ambao kwenye acceptance wanasema haimaanishi mtu ku get over it. Sema ku get over it ni kama vile unaomboleza, baada ya kushamaliza kuomboleza basi hili swala linakuwa limeisha. Bali anasema kwenye acceptance inajumuisha mtu kukubaliana na ule uhalisia, ule ukweli uliopo kwamba huyu mtu amejitoa uhai wake, huyu mtu hayupo tena kwenye maisha yako, kwamba huyu mtu ameshaondoka, na kwamba pia kwenye acceptance inajumuisha pia mtu kutokuwa na ile hali ya kumlaumu huyu mtu kutokana na kile kitendo alichokifanya au kujaribu kukirationalize kwa namna yoyote ile, either inaweza kuwa kwa namna nzuri au mbaya, bali ni ile kukubali uhalisia kama jinsi ulivyo uhalisia wenyewe. Lakini pia anasema kwenye acceptance ni kitu ambacho kinatokea kwa muda, ni sio kitu ambacho kinatokea haraka, kitu ambacho kitachukua muda mpaka mtu kufikia hii hatua. Lakini pia kwa kuelezea zaidi hizi hatua zote kwa pamoja ni kwamba huwa zinatofautiana na mtu na mtu. Kwa mtu mwingine anaweza akaanza hatua ya kwanza akaenda ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Mwingine anaweza akaanzia hatua ya pili akaenda ya kwanza, akarudi ya nne, akaja ya tatu. Kwamba hizi hatua sio kwamba inamaanisha kwa sababu ziko hatua ya kwanza mpaka tano basi mtu atazifuata kwa mtiririko huo huo. Kwa mtiririko itaanza ipi tenda ipi inaweza ikatofautiana na mtu na mtu, lakini nasema kwamba hatua ya mwisho huwa inakuwa ni acceptance. Na wakati mwingine mtu unaweza ukafikia hatua ya acceptance, lakini ukashangaa baada ya wiki kadhaa, miezi au miaka, mtu umerudi tena kwenye hatua ya denial, mtu umerudi kwenye hatua ya kuwa na anger na blaming. Kwa hizi hatua huwa zinaweza zikabadilika, au mtu akaenda kwenye mtiririko tofauti tofauti. Kuzidi pia kuangalia kitu kingine, anasema guilt in suicide loss. Anasema guilt is universal. Suicide survivors often believe they should have prevented the suicide. Kwamba mtu anakuwa na hali fulani ya kama kujilaumu yeye mwenyewe kwamba labda ningeweza kufanya vitu tofauti. Inawezekana labda ni rafiki yako amefikia hatua kujitoa uhai wako, unaweza ukasema labda ningempigia simu, labda ningeongea naye hiyo siku, labda ningekuwa naye karibu zaidi, au labda ningefanya vitu hiki na hiki na hiki. Ila mara nyingi unakuta ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wetu, ni kitu ambacho tusingeweza kukicontrol, na ni sio kitu ambacho unasema na mtu unatakiwa labda uassign blame kwa mtu yoyote. Ni kitu ambacho kimeshatokea tu, na kitu cha muhimu cha kufanya baada ya hapo, baada ya ile tukio kutokea, ni kulikubali na sio mtu yeye kama yeye kuweza kujilaumu. Tuzidi pia kuangalia kitu kingine. Anasema the psychology of guilt. Anasema guilt ni hasira ambayo imekuwa hasira ambayo inakuwa imeelekezwa ndani kwa mtu mwenyewe binafsi, kwa kwamba wewe ndo wa kulaumiwa, wewe ndo ulikosea. Unakuwa mtu anakuwa na hasira sana kwake mwenyewe, ambayo na baadaye ndio inakuja kusababisha hizo mtu kupata hali ya kujilaumu zaidi. Ila pia tukizidi kuangalia kitu kingine kwenye hii, anasema the role of anger, anasema expressing anger safely, writing, talking, creative outlets, it clears space for peace. Unasema kipindi kama hichi cha baada ya tukio kama hili kutokea, ni kawaida mtu kuwa na hii hisia ya hasira, lakini cha muhimu sana wanasema kuwa na hisia ya hasira sio vibaya, wala sio kwamba ni mtu unasema ni mtu anakosea kuwa na hasira, ila anasema cha muhimu zaidi ni mtu kuangalia njia nzuri ya kuweza kukabiliana au kuexpress hii hasira aliyokuwa nayo. Wakati mwingine mtu hasira aliyokuwa nayo basi ni muhimu na kuwa ni mtu basi uongee jinsi unavyojisikia, ni zile hisia unakuwa unazi express in a healthy way. Inaweza ikawa ni kama imeandikwa hapo kwa kuandika, kuongea, au mtu anatafuta njia yoyote ya kibunifu, kama ni mtu ni mchoraji, kama ni mtu ni mwimbaji, kama ni mtu anaandika mashairi, basi pia unaweza ukatumia hizo njia mbalimbali kuweza kuexpress ile hasira mtu ambayo anayo. Pia tukiangalia kitu kingine, anasema acceptance and moving forward. Anasema acceptance is not forgetting, it's embracing life while carrying the moment. Anasema kwamba kwenye hili swala la kukubaliana kwamba hili tukio lishatokea na kuweza kumove on kwenye hilo tukio, haimaanishi kwamba ni mtu unakuwa unasahau au unamsahau yule mtu uliyempoteza. Hilo unasema kwamba wakati hili tukio lilipotokea, unakuta limechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mtu kwa wakati huu ambalo hili tukio limetokea, lakini kadri muda unavyozidi kuendelea, hili tukio unakuta linabakia vile vile, lakini maisha yako yanazidi kukua, maisha yako yanazidi kusogea. Kwa unakuta maisha yako yanazidi kuwa na nafasi zaidi ya kuweza kukabiliana na hili tukio. Unaweza kukuta mtu hata miaka 5, 10 au hata 20 baadaye bado unaendelea kulikumbukia, lakini unaweza kukuta pia kama mtu umeweza kujipa nafasi nzuri ya kuweza kupona au kulipokea hili tukio lililotokea na kulikubali, unakuta mtu ule uzito uliokuwepo mwanzoni wakati tukio limetokea, unakuta ule uzito umepungua, ule maumivu yalikuwepo mwanzoni unakuta yamepungua, lakini kikawaida unakuta bado yako pale pale. Lakini sana sana unakuta ni muhimu mtu kubeba zile kumbukumbu nzuri ambazo mtu mlikuwa mlispend pamoja, kumkumbukia huyu mtu, kufanya mambo ambayo atazidi kukumbusha kuhusiana na huyu mtu kwenye upande ambao ni positive zaidi. Ila pia tukizidi kuangalia, anasema kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu unaweza ukazingatia. Anasema the pathway to healing, ambayo ya kwanza ameelezea kwamba ni lean on your support, kwa wale watu wako wa karibu, kwa wale watu wako ambao wanaweza kukusupport, kukushauri, kuwa pamoja nayo kwenye kipindi kama hichi kigumu, sababu ni kipindi kigumu. Basi muhimu sana kuwa na watu wako hawa wa karibu. Lakini cha muhimu cha kuangalia ni usiwe na wale watu ambao watafanya hii hali yako izidi kuwa mbaya au kipindi kama hiki izidi kuwa kigumu. Bali inabidi na wale watu ambao unajua ukikaa nao, ukiongea nao watakusupport, watakushauri vizuri, watakutia moyo uzidi kuendelea na maisha. Lakini pia sababu nyingine nasema therapy and groups, ambazo hapa ni kutafuta msaada kwa wataalamu wa afya ya akili pale unapoona hali yako imezidi kuwa mbaya au unapoona Kwamba mtu unapata changamoto kuweza kukubaliana na huu uhalisia. Lakini pia anasema ni for you to take care of your mental health or protect your mental health, kwamba wewe mwenyewe angalia afya yako ya akili kwa kweli binafsi, angalia hali yako ya kimawazo, angalia hali yako ya hisia zako, lakini pia na tabia yako in general, sababu anasema kwa wale watu ambao labda kwa mfano ni kipindi kama hichi unakuta labda mwenza au watu wa karibu, baada ya mtu wa karibu kutoa uhai wake, kutokana na zile hisia na mchanganyiko wa zile hisia, anasema mixed emotion, mtu anaweza akajiingiza kwenye tabia ambazo ni hatarishi kwenye hawa survivors, tabia ambazo ni hatarishi kwa wao. Kama ni mtu ambaye tayari ana historia ya kuwa na hizi addictive behavior, kwa mfano mtu ana historia ya ulevi au kutumia pombe sana, basi kipindi kama hichi mtu anaweza akajiingiza kwenye matumizi sana ya pombe au matumizi au kufanya vitu vingine ambavyo vilikuwa ni hatarishi kwake. Kwa ni muhimu sana pale mtu unapoona kwamba afya yako ya akili, aidha mawazo, hisia au tabia hazijakaa sawa, kuna kitu kina changamoto zaidi, basi ni muhimu kupata msaada zaidi. Lakini pia anasema watoto pia wapewe sapoti wao kama wao, sababu kipindi kama hichi kwao pia ni kigumu kwa wao kuelewa. Kwa ni muhimu sana aweze kupata mtu wa kuweza kuelewesha vizuri, lakini pia hii inabidi iwe ni kutokana na umri wao, sababu jinsi utakavyomuelekeza mtoto wa miaka tuseme 6 au 7 na jinsi utakavyomuelekeza mtoto wa miaka 15 lazima itakuwa inatofautiana. Lakini pia kingine cha muhimu zaidi ni yeye mtu mwenyewe binafsi kujiruhusu kugrieve, kujiruhusu kuomboleza, kujiruhusu kupitia kipindi kama hichi cha maumivu, sababu the only way ambayo mtu unaweza ukaheal at this time ni kujiruhusu kuexperience haya maumivu, this pain. Na over time tunapojiruhusu kufanya hivi, basi ndio mtu utazidi au unaweka nafasi nzuri zaidi ya kupata nafuu. Hiyo kwa kumalizia, anasema kwamba healing is not about forgetting, it's about carrying the love forward while finding peace. Kwamba kwenye swala la healing after suicide loss haihusiani na swala la kusahau. Kwa watu wengine anaweza kafikiria kwamba huyu mtu kwa sababu amefanya kitendo kama hichi, basi inabidi nimsahau kabisa yeye na kumbukumbu zake zote nisiwe nasikumbukia. Lakini anasema healing huwa haijumuishi hilo, bali inajumuisha mtu kubeba ule upendo aliokuwa nao na kujaribu kutafuta amani kadri siku unavyozidi kuendelea mbele. Lakini pia nazidi kuelezea kwamba pia kwamba kama hapo ukienda kwenye page inayofuata, kitu kingine cha kuongezea hapa anasema kwamba healing after a suicide loss is not about getting over it. Kama unavyojua, kama nilivyoelezea mwanzoni, healing sio yani kuomboleza kipindi kama hichi sio kitu ambacho mtu utasema umepitia umekimaliza, kwamba hakitakusumbua kadri ya miaka inayokuja unazidi kuendelea, ila ni kitu ambacho unabidi, it's something that you have to go through and not get over it. Anasema kwamba sio kuhusiana na kusahau yule mtu ulimpoteza, bali kumkumbukia kwa yale mema ambayo mtu amekuwa nayo. Na baada ya kuelezea hayo, labda ningekabisha kama kuna mtu ana swali au nyongeza.
Asante. All right. Asante sana. Asante sana Malik. Yaani wakati unaendelea kuongea nasema watu sijui kwa nini hawapendi kujoin, lakini ili somo yani nimeona uhalisia wake kwenye jamii.
Ndio.
Kuna misiba unaenda, wengine wanatukana, wengine wana hasira. Kama watu wanakumbuka, kulikuwa kuna clip moja ilitembea, actually sio hata clip, ilikuwa ni kwenye taarifa habari Arusha pale, wale nani wa Matejo pale, kuna mtu alijinyonga, wakasema wanamchimbia kaburi fupi, wengine wanacheka, wengine yani unakumbuka hiyo scenario like, yani ukienda na somo la leo laiti kama elimu hii ingefika zaidi,
Ndio, ndio.
nadhani ingetusaidia wengi na ingesaidia zaidi wale ndugu wanaobaki, maana unapata picha kwenye situation kama ile, yule ni mtoto wa mtu, Ni mchumba wa mtu, ni rafiki wa mtu. Hawa wanakuwa kwenye hali gani? Wanakuwa kwenye hali gani? Yeah, so asante sana Malik. Hili ni somo kwangu mimi naona ni somo yani la muhimu sana. Naomba nikaribishe michango na maswali kwa ajili ya somo hili, lakini pia hata uzoefu.
Ndio, ndio.
Naomba nikaribishe, muda wetu umeenda, naomba mniruhusu niongeze dakika 10 alafu tutamaliza. Karibuni. Tuko wachache, kwa hiyo kuwa tu free, unmute na ongea, usinyoshe mkono or anything, kwa sababu tuko a good number. Kwa hiyo unaweza tu uka unmute ukaendelea kuongea. Karibuni. Au mwalimu amefundisha vizuri sana.
Au labda inawezekana watu wameelewa sana.
Inawezekana watu wameelewa sana, lakini at the same time hili ni somo zito, kwa hiyo inawezekana pia kama kuna mtu amekuwa triggered, tunaomba utusamee kama tukutoa warning mwanzoni, yawezekana, lakini hili ni somo zito. Ah, karibu Morris.
Asante madam. Nami nimemfuatilia Malik kweli tangu mwanzo alipoanza kufanya chagizo kwenye somo. Ni moja kati ya masomo ambayo ni nyeti sana na hayapaswi kupuuzwa kwa namna yoyote, hasa katika ulimwengu huu tunaoishi kwa sasa, kwa sababu tuna experience maisha yanayofanya watu kufikia hatua ya kujitoa uhai kuwa kitu cha kawaida sana na ambacho yani imefikia hatua ya ulimwengu wa mtu kuona kwamba kutoa maisha ni sawa na mtu kwenda kuchuma uyoga sehemu, labda mvua ilinyesha uyoga ukaota, basi kama vile anavyoukanyaga ndivyo anavyoweza kujitoa uhai wake kwa sababu ya kitu kidogo sana. Lakini jamii tunaobaki as survivor pia tunaweza tukamjaji yule mtu anaye aliyejitoa uhai kwamba yumkini alikuwa hakuwa na sababu ya msingi ya kufanya hivyo, lakini tunashindwa kujua pia ni namna gani aliona kuwa yeye habari ya kujitoa uhai ndiyo iwe ni hitimisho la hatua ya yeye kuchukua, kwa sababu huo ndio ulikuwa mwisho wa shock absorber yake kubeba totality ya kile kilichomwingia kwa wakati huo as far as commit suicide as concerned kwenye issue yake. Mimi kwenye ofisi yangu kama Malik naye alivyo anapokea watu wenye sifa, hulka na hatari za namna hiyo. Kuna wakati mtu anaweza akafika kwako akiongea na wewe ukiweigh kile kitu alichokibeba kwenye moyo wake kwa wakati huo, unaweza ukakichukulia kwamba ni kitu simple, lakini ukikaa naye ukaanza kudodosa kwa undani kujua historical background yake, utakuja kugundua kwamba aina ya malezi yaliyolelewa, style ya maisha anayoishi na watu wanaomzunguka inamfanya aweze kuwa kama alivyo kwa wakati, kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili utakuja kuona kwamba lile jambo lilipomkuta kwa wakati huo ndugu yake ame commit suicide na mara nyingi hii utaipima kwa wale ambao wame attempt alitaka kucommit lakini fortunately wakamuwahi, either anataka kuhang au amejaribu kumeza kitu ambacho alikuwa na nia ya kumdhuru, yani kumuua, lakini akaja akaokolewa kabla hajatimiza azma yake ya kujitoa uhai. Ndio utakuja kugundua kwamba ni impact gani ambayo angeliacha kwa jamii ambayo ilikuwa inamtegemea au ambayo ilikuwa nyuma yake kwa wakati huo.
Kwa hiyo ni somo zuri, nikupongeze sana Brother Malik, nikupongeze sana na Madam Madam Tuse pia kwa kuja na idea ya kichwa cha somo na content ambazo amekuja kutujazia nyama Brother Malik.
Shukran, shukran sana.
Niseme kwamba ni appreciation kubwa kwa watu ambao tumeattend kama wanadarasa, lakini kwa wenzetu nione tu wivu kwamba wamekosa kitu kizuri kama hawajajoin kwa namna moja ama nyingine, kama alikuwa na opportunity ya kuweza kujoin, lakini tuko kwenye ulimwengu ambao una mateso makubwa, na haya mambo tuzidi kuyategemea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hayana sura, hayana kiwango cha elimu ya mtu, wala hayana nafasi ya kusema kwamba huyu ni mkurugenzi wa ofisi, ni mheshimiwa nani, wala haijalishi. As far as kila mmoja kwa nafasi yake ana shock absorption ya namna ya kuweza kubeba vitu kwenye moyo wake, na kuna kuwepo na ushirikiano mkubwa kati ya moyo na akili, yani kichwa na moyo, the heart and brain, vinapokuwa na uwezo wa kustahimili kile ambacho kinamwingia mtu kwa wakati huo. Alafu jinsi ilivyo ajabu ni kwamba siri inakuwa haiwezi kutoka mapema ili mtu aweze kupata solution, na ndio maana hata majuzi kati tume experience daktari ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kwa watu mpaka amekuwa bingwa, binti mdogo tu pale KCMC, amejitoa uhai, lakini ni watu wangapi walikuwa nyuma yake, walikuwa wakitegemea michango yake, wakawa wakimtegemea kiuchumi kwa wakati huu. Sasa ndo alikuwa anaanza kumushroom kwenye tasnia ya udaktari, na alikuwa anaanza kupata vitu ambavyo vingeweza kusaidia familia yake, baba, mama, watoto, ambao labda hata mpenzi wake, lakini majirani walikuwa, kuna watu ambao walikuwa sio lazima umsaidie, lakini akiona tu mama yako aliyekuwa anahangaika pale mtaani, sasa naye ameanza kuwa mtu kati ya watu, yani ghafla tu from nowhere, hukuwa unaumwa, ulikuwa mzima tu, yani unaacha watu na maswali ambayo majibu yake hayapo. Yani mtu anaweza akatafuta majibu hata kwenye Biblia asiyapate, anaenda kwenye Qur'ani asiyaone, kwa sababu ya kile kitendo ambacho umekifanya. Ndio maana watu wengi utasikia anasema anaishia kukuambia kwamba nitafanya kitu mpaka jamii itakuja kujikuna masikio. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea kwenye jamii yetu na tunavi experience sana katika maisha na tuzidi kuya experience kwa sababu the more mitandao ya kijamii inavyozidi kuyatapanya haya mambo, ndivyo wale watu wenye kuweza kuyapitia kila dakika, kila sekunde wanayaona kuwa ni kitu usual, na wengine wanajaribu, wanataka kujaribu kwa sababu Madam Tuse, naomba samahani kidogo na natumia kama mfano kwa katika kipindi nikiwa darasani, mmoja kati ya walimu wenzako walionifundisha darasani alitoa mfano mmoja wa kesi iliyofanyika Marekani kwamba kuna hospitali ambayo imeanzisha kabisa chemba ya mtu anayetaka kujiua, anafika na kupata huduma ya kujiua, anajiua kwa njia silent ambayo haimsababishi maumivu, yani anataka achomwe kama ni sindano, basi anakaa kwenye kichumba anasubiria dakika, anaambia baada ya muda fulani roho itakuwa imemtoka. Kwa hiyo unaona kwamba ulimwengu unakimbia spidi kiasi gani. Sasa kama mtu anashindwa kung'amua haya mambo na kuyachukulia kwamba hii ni kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu mwingine, anaweza akafikia hatua na yeye akataka kujaribu vitu vya namna hiyo, alafu anakuja kuacha damage kwenye familia yake. Kwa mimi nishukuru sana kwa somo hili na limeniingia na limekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. I appreciate. Thank you.
Shukran sana.
Asante sana, asante Morris kwa kweli. Yeah, kuna statement aliyosema Malik nadhani imekaa akilini kwangu kwamba mtu anapojitoa uhai, it's not about the life, it's about the pain. Yeye anachokimbia sio maisha.
Mm.
Kama angekuwa na njia ya kutoka kwenye huo uchungu, angeendelea na maisha. Kwa hiyo anachotaka yeye sio kukatiza maisha, anachotaka yeye ni kukatiza uchungu. Nadhani hii kama wengi tungeelewa hilo lingetusaidia kwa namna moja au nyingine. Ya, lakini tunaongea kweli hapa kinadharia.
Ndio.
Ila kiukweli kama umepita kwenye hii hali, yani maswali hayatoki akilini, yani especially ni ngumu, ni ngumu.
Yeah. Sio kipindi kirahisi. Yeah.
Mwanasaikolojia unapopita kwenye hii hali, saikolojia inakaa pembeni.
Ni kipindi kigumu kweli.
Yeah,
Yeah.
Mm. Yeah, yani maana kiukweli panakuwa yani ni hali fulani sijui. Naomba nikaribishe mtu mmoja wa mwisho alafu nitaenda our formal session na wale wenye muda tunaweza tukabaki kuendelea kuongea mawili matatu. Yeah, naomba nikaribishe kama kuna mtu mwingine anayetamani kuongea neno.
Madam, labda mi nimuulize daktari hapo.
Ndio, ndio.
Daktari, katika pitapita zenu za ufundishaji, uelimishaji na namna ya kutoa msaada kwa jamii,
Ndio.
hakuna namna tunaweza tukatengeneza vitu, ikatengenezwa vitu kama billboards za kuweza kutoa tu elimu za wapitaji njiani, wakawa wanakutana na hivi vitu ili kuweza kuwasaidia tofauti na ambavyo mnakuwa kwenye mahospitali kusubiria wateja waje ambao na kwa kiwango kikubwa niseme kwamba aina ya matatizo yanayosababisha vitu hivi
Ndio.
most of the time ni inamtokea mtu alafu asitambue kwamba ana tatizo mpaka pale anapofikia kwenye 18 za kufikia, yani amefikia hatua ya mwisho kabisa, ndo inakuja kugundulika kwamba huyu mtu ana shida.
Ndio, ndio.
Lakini mwanzoni huku unakuta yani mtu hana information ya kuweza kudetermine kwamba katika hali ninayoipitia sasa inanipasa kufanya kitu moja mbili tatu, au yeye mwenyewe kurealize kwamba nina tatizo ambalo linatakiwa lipate msaada before hajafikia kwenye 18 za no return, kwamba kabla hajafikia kwenye hatua ya kutengeneza maswali yasiyo na majibu kwa jamii inayobakia, na yeye aweze kung'amua moja mbili tatu kwamba kwa kweli hapa nilipo sasa there is something wrong somewhere ambayo inataka nipate solution, na solution yangu itakuwa nikimbia sehemu fulani, kwa sababu kama mimi nimewahi kumfuata Dr.
Ndio. Ndio.
Pasco nikiwa ninapitia challenge fulani hivi ambayo nilijikuta kwamba I was almost kwenye kona ambayo nilikuwa naona vitu vinakuwa yani ni normal kwangu, yani saa nyingine inaweza katokea msiba wa mtu wa karibu yangu sana, lakini watu wanalia, nashangaa, najiuliza kwa nini mtu analia sana namna hii? Yani analia sana so what sasa, yani kwa mfano yani, kwa nini alie sana hivi?
Ndio.
Unaona eh?
Ndio, ndio.
Alafu unafika kwenye kaburi kabisa, sasa ndo mnaenda kumzika mtu, lakini nasema sasa si amekufa yani, sasa yani si amekufa kama watu wengine wanakufa, sasa si kifo kipo tu. Sasa kama amekufa yani sasa kwani sasa sisi tuna nini sasa? Lakini yani I used to take things kwamba kama simple hivi, nikagundua kwamba maybe I have something wrong somewhere ambayo inatakiwa nimuone daktari.
Ndio.
Nikamtafuta Dr. Pasco kwa muda kidogo, lakini akawa ananikwepa kwepa fulani hivi na ila nikainsist na kuinsist, lakini mwisho wa siku aka tolerate, aka give time, tukakutana, tukakaa, tukaongea naye, aka realize kwamba I was really having a trouble ambayo ilitaka troubleshooting, na alinisaidia kwa namna moja ama nyingine, na hata kama bado I feel something like maruerue, lakini somehow to the extent nahisi kwamba nilipata msaada ambayo inanifanya niweze kuvalue sasa vile vitu ambavyo nilikuwa na vidharau au na vigaidi kwenye jamii.
So kwa hapo naweza nikaelezea kwamba hata mimi kwa hii wiki tu, yani kwa hii wiki kuanzia Jumatatu mpaka leo, kwa client ambao tunapokea hapa ofisini, naweza kusema nimepata clients kama wanne au watano ambao walikuwa wanapitia hali ngumu, lakini hawakuwahi kujua mahali pa kupata msaada. Na lakini pia kitu kingine ni kwamba hawakuwahi kujua kwamba hata hizi huduma zipo. Kwa mfano, kuna kijana mmoja nilikutana naye jana, yeye alikuwa anasema habari za wanasaikolojia, habari za afya ya akili ni vitu alikuwa anavisikia tu, anaviona kwenye movie na nini, Anajua hawa watu wapo na anajua anafanya kazi gani, lakini hakujua kwamba Tanzania hawa watu wapo. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kwa jamii yetu kiujumla, hili swala la afya ya akili, sababu hata ya masuala ya suicide na suicide prevention na suicide loss na healing, vyote hivi vinaingia kwenye afya ya akili au kwenye mental health. Lakini kwa jamii yetu masuala ya general, swala zima la mental health ni kitu ambacho bado hakina awareness ya kutosha, bado hakijulikani sana, na hata kwenye upande ambacho unajulikana bado kuna imani na fikra nyingi ambazo sio sahihi. Mimi kitu cha kwanza ambacho huwa najaribu kuelewesha watu, watu wengi wakifikiria afya ya akili wanafikiria ugonjwa wa kuchanganyikiwa, lakini tunaelewa kwamba afya ya akili ina mambo mengi zaidi, na ni muhimu sana kwenye jamii yetu watu kuweza kuelewa kwamba afya ya akili ni kitu kipana, afya ya akili inajumlisha mambo mengi, lakini pia watu kujua hizi huduma zinapatikana, na hata kwa sisi hapa ofisini huwa tunajaribu kadri tuwezavyo kulingana na uwezo wetu tuliokuwa nao kujaribu kufikishia jamii inayotuzunguka huu ufahamu, huu uelewa kuhusiana na masuala ya afya ya akili na mahali pa kupata msaada, sababu huwa tunaamini kwamba mtu anapopata msaada mapema, kabla mtu hajafikia hii hatua ya kufikia kutoa uhai wake au commit suicide, lazima unakuta kuna vitu ambavyo mtu alikuwa anapitia kwa kipindi kirefu, mtu alikuwa na struggle kwa kipindi kirefu, lakini kwa hichi kipindi unaweza kukuta huyu mtu alikuwa hajui mahali pa kupata msaada, au kama anajua basi alikuwa hajapata ule uelewa wa kutosha kwamba kwenye hiyo changamoto yake anaweza akasaidiwa, au mazingira ya mtu kwenda kupata msaada yalikuwa sio mazuri. Kama unavyojua kwenye jamii yetu kuna hali kubwa ya unyanyapaa, kwamba mtu anawaza mimi kama mwanaume nitaanzaje kwenda kuongea changamoto yangu, nitaanzaje kwenda kusema mimi na changamoto fulani ya kwenye kihisia au nini, au nimeshindwa kukabiliana na kitu fulani kilichotokea, naanzaje kusema vitu kama hivyo? Kwa unakuta mtu anabaki na hicho kitu na baadaye kinazidi kumuumiza. Lakini mimi naamini kwamba kwenye jamii yetu jamii inapozidi kupata uelewa kuhusiana na masuala ya afya ya akili, basi huo uelewa utasaidia watu wasifikie hii hatua au itapunguza idadi ya watu wanaofikia hii hatua kutoa uhai wao. Hayo ndio matumaini yangu, na kwenye hilo, sisi hapo ofisini tunazidi kuweka juhudi kadri ya uwezo wetu.
Asante Malik. Yeah, kiukweli hilo ndio lengo hata la kuwa na session kama hizi. Lengo ni kwamba watu wasikie, tufanye prevention, lakini kama wote tunavyoelewa, swala la kubadili mitazamo ni inabidi tu tuvumiliane, tubembelezane, twende taratibu. Unapomwambia mtu sasa hivi kwamba kula ugali wa sembe sio vizuri na amekuwa na ugali wa sembe, itakuchukua nguvu nyingi sana kuweza kumsaidia atoke kwenye ugali wa sembe aende kula ugali wa ulezi.
Ndio, ndio,
Itakuchukua nguvu nyingi sana. Kwa hiyo nadhani tuendelee tu kujua kwamba hizi zote jitihada zote, mtu mmoja, watu wawili, watu sita, watu nane, whichever the number, yani chochote kile tunachoweka ni mbegu ambayo itaota na itafanya kazi na itaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tusichoke, tuwe mawakili wazuri wa kuweza kufanya hii kazi.
ndio, ndio,
Malik, nikushukuru tena, asante sana kwa ajili ya utayari wako wa kufanya hii session, lakini zaidi kwa ajili ya elimu ya leo. Kwa kweli natamani kama hata una rafiki yako ambaye yawezekana unamjua amepitia kwenye hii hali, hebu share na yeye hichi kipindi, kwa sababu yani kwangu mimi personally nimeona umuhimu.
ndio,
Kuna vitu vingi ambavyo vimevalidate hisia, vimevalidate maswali ambayo yanaweza yakawa yako kwenye wa mioyo ya watu wengine ambao pia wako kwenye kipindi hiki. Basi nikushukuru Malik, naomba ni end session yetu, lakini kama kutakuwa na maswali ama tunataka kuongea zaidi, basi tutaendelea kubaki dakika mbili tatu, lakini wale wanaotaka kwenda kupumzika, naomba niwaruhusu.
ndio.
Muwe na usiku mwema na karibuni tena wiki ijayo kwa ajili ya session nyingine ya Akili Huru.
Asante sana,
Karibuni sana.
asante sana, uwe na usiku mwema pia.
Karibu Mo.